Itawe ama Abaluhya bosi banyolanga affordable house munjira ili ingundayi.
Omanye Benjamin, omuruki uliyo ino kasima khubola bubeyi, eh? Sikila esese nabubola nandi bele khwachile abundu bali Funyula. Funyula, khuli nende omusale wefwe mu Linda Mwananchi oli mbunge we Funyula bali Dr. Oundo. Funyula is a village like this one. Wabona? Hata noreba Mheshimiwa Oundo mwene, there is no slum in Funyula. So if the president is arguing that he's building affordable houses ndio aweze kutoa slum, swali yangu ni simple sana. Ni slum gani alikuwa na deal nayo huko Funyula? Hakuna slum Funyula. Na kesho Mheshimiwa Oundo mwenyewe atawaambia, kwa sababu mimi ni wa Nairobi, wanaweza sema labda nadanganya. It is about priorities, ndugu yangu. Priorities. Ukiuliza watu wa Funyula, mimi nimetembea katika maeneo ya Busia kwa mfano, wakati tumefanya Senate mashinani mwezi wa 9 mwaka uliopita, tumeenda katika hospitali ya rufaa ya Busia. Kuna mambo pale ambayo wana Busia walituambia wangependa kwamba wodi zao zipanuliwe. Wangependa kwamba zile majengo ambazo ziko pale za hospitali zipanuliwe. Wangependa shule zao zipanuliwe. Sasa ukiuliza mtu wa Funyula, it is about priorities, my brother. Ukiuliza mtu wa Funyula kama hiyo concrete, kokoto yote na mawe na simiti ambayo imetumiwa kujenga nyumba mpaka 12th floor ingetumika kupanua shule za Funyula, wangekuambia afadhali tupewe hizo shule, kwa sababu pale kwenye kijiji pale hakuna mkaazi wa Funyula anataka kuishi 12th floor, mahali kuku yake haiwezi fika. Na nyinyi mumeona hapa, unajua kuna reason kuku inaitwa ingo ho kwa Kiluhya. Inaanza na ingo. Ingo inamaanisha nini?
Nyumbani.
Nyumbani. Ukitaka kujua kuna nyumba ama boma mahali, kitu ya kwanza unaona ni kuku. Sasa niambie 12th floor nani anaingiza kuku yake huko? Inatakina maendeleo yafanywe in consultation with the people. Watakueleza wenyewe kwamba priority yetu hapa ni barabara. Kwa mfano hapa walileta county industrial parks, wakasema wanajenga hapa across hapa katika hii shamba la Sangalo hii institute. Lakini kwa saa hii mradi huo umesimama. Hii barabara hii ambayo inaitwa C41 inapita hapa nje na mmeitumia kuja hapa. Mheshimiwa William Ruto alisimama miaka 2 iliyopita akatangaza kwamba barabara hiyo imekamilika. Nyinyi wenyewe mmejionea kama hiyo barabara imekamilika, Omwami Wanyonyi. Wewe mwenyewe unaweza kuona kwa sababu yeye ni mtu mwenye kusema uongo. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa nasema, William Ruto atuelezee pale Funyula amejenga nyumba za affordable housing 12 stories, alikuwa anamaliza slum gani? Number 2, tangu aingie katika mamlaka slums alizopata, kama mimi kama senator wa Nairobi, kila mtu anajua slums zilizopo Nairobi, atuambie ni gani amefunga tangu aanze kutukata ushuru. Kama mimi nalipa zaidi ya shilingi 35,000 ya housing levy, amenikata hii ushuru mwaka huu, miaka hii yote, anielezee slum gani Nairobi amewahi kufunga. Mathare bado iko pale, Kibra bado iko pale, hata kule Embakasi South bado pale, Mukuru bado kuna slum. Unajua hii mambo ya slum, slums are not a housing problem, they are an income problem. For as long as wananchi hawana fedha ya kuweza kujimudu, wataishi katika makazi duni. Unanielewa?
Na labda
So yeye ni vile haelewi, na nimemwambia usibishane na Mluhya mambo ya kuku. Mimi siwezi bishana na William Ruto mambo ya ng'ombe na maziwa na mursik, ama kubishana na seneta wa Nyandarua kuhusu viazi. Sisi Waluhya hatufugi kuku, tunaishi na kuku bwana.
Na
Sasa ukikuta mtu anagombana na Mluhya juu ya kuku, sio ni mtu amepotea.
labda liswali lyanje lyo kumwisho nemalanga, are you against the housing levy ama wenye Abaluhya bombashe tsinzu namna gani?
First of all, I am telling you that the housing program is not a solution to anything, because the problem has always been an income problem. The first time ambapo nilipata kazi mimi, kabla nipate kazi nilikuwa naishi kwa SQ. Nilipopata kazi wananilipa 40,000, nikahamia Roysambu, nalipa nyumba ya 2 bedroom. Nikapata kazi ingine walikuwa wananilipa 120,000, nikaingia nyumba ya 3 bedroom. For as long as una create environment ambayo watu wanaweza kupata kazi na kujimudu, itapelekea kwamba tuta eradicate hizi slums. Lakini watu wanakuja pale Nairobi kutafuta ajira. Unakuja kutafuta ajira, haupati ajira, unapata labda leo 500, kesho 1000. Unatafuta nyumba ambayo unaweza kujistiri. Haimaanishi kwamba hutaki kuingia kwenye nyumba hizo ambazo wanaita ni nyumba nzuri, lakini hauna hiyo fedha ambayo inaweza kukuwezesha. Mimi ninavyojua, kwanza tunapoingia katika uchaguzi wa mwaka 2027, nataka mjue kwamba Linda Mwananchi itatoa hii kitu inaitwa housing levy. Serikali inatakana itengeneze mandhari ambayo kwanza watu wako na kazi. Number 2, private sector inaweza kujenga nyumba kwa kuweka zile sera ambazo zinapelekea kwamba Kuwe na urahisi wa kujenga nyumba, urahisi wa kununua ardhi, urahisi wa hizi inaitwaje, hizi fittings za nyumba ziwe rahisi kupata, unanielewa? So that tuweze kupea private sector nafasi nzuri ya kujengea wananchi nyumba. Kwa hivyo mimi kwangu mimi tangu mwanzo sijawahi kuunga mkono hili swala la housing levy. Na la mwisho kabisa kwa hii issue ya housing levy, William Ruto anadanganya kwamba alikuwa anataka kutujengea nyumba. Mradi huu mzima ilikuwa ni yeye na marafiki zake kujitajirisha. Maanake ukipiga msasa swala hilo zima utakuta wale wenye kuuza simiti pale, wale wenye kupeleka chuma pale, wale wenye kufanya kazi pale, wote ni marafiki zake na wandani wake. Yeye bora amejenga, amelipwa, haijalishi kama wananchi wataingia pale. Nitakupa mfano, alizungumzia masoko. Unajua ukiangalia masoko kwanza, kuna moja ambayo imejengwa pale juzi hapa kwa barabara ya kutoka Kisumu kuja huku kwetu Vihiga, mahali inaitwa Kisian. Kisian pale wale traders wa junction kwa barabara inaenda Bondo ndio wenye kuuza pale. Jamaa amechukua soko ameingiza kwa msitu huko. Hajali, kwa sababu ye bora wale ambao ni suppliers wake wamesupply na wamelipwa. Mimi niko katika ile Public Accounts Committee pale kwenye Senate. Senator ama governor wa Makueni alikuja akatuambia, kwa mfano huu mradi mzima wa KIPES huyu. Hii KIPES alikuja akaambia serikali kuu kwamba kule Makueni, kwa sababu ya environment ya Makueni, it is a very vast county, watu wana produce different produces ama crops across the county, wao hawahitaji one central aggregation place. Wakamwambia hiyo ni yako, sisi bora tujenge, kaunti zote lazima aggregation park ijengwe. Ye bora alipwe, simiti imenunuliwa, chuma imelipwa, hajali. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba William Ruto ana nia ya kutupatia hizi nyumba. Yeye anachotaka ni yeye na marafiki zake kujibinafsisha katika miradi hii, haijalishi kama wananchi wataingia pale ndani ya mapana.
Kwako Wanyonyi.
Naam, asante sana Mheshimiwa.
Naam.
Je, unawania kiti cha urais katika taifa la Kenya?
Sijui mbona wao mnaniuliza hiyo swali kila wakati ambapo tunafanya mahojiano.
Ndivyo.
La muhimu zaidi dadangu Nancy ni kwamba sisi wanalinda mwananchi.
Yes.
Kwanza ni kuhakikishie kwamba Linda Mwananchi itatoa mgombezi wa urais na naibu wake katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na ukiangalia kikosi kizima cha Linda Mwananchi kuna talanta pale, watu ambao wana utu, watu ambao wana roho safi. Unajua William Ruto amegandamiza wananchi sana, mpaka kwa sasa wananchi wanataka tu mtu mzuri mwenye roho safi, mtu ambaye haamki kila siku kufikiria maovu juu ya wananchi, mtu ambaye hataua watoto wao, mtu ambaye ataruhusu watoto wao wakue, waende shule, waweze kujiendeleza, mtu ambaye hataingililia payslip za watu kuwekea ushuru kutoka juu mpaka chini, mtu ambaye ataruhusu wananchi wawe huru. Maanake sisi tunasema ama tunaamini kwamba ukiangalia katiba ya Kenya, ile manifesto ya serikali ambayo Wakenya walikuwa wanataka tayari iko ndani ya katiba yetu, kwa sababu tuna historia bana. Sisi tumekuwa katika hiyo kijiji ulikuwa unasema ya Kitinda pale.
Kitinda, yeah.
Umenotice ukitoka town ukitana hapo Msikoma, kuna deep hivi kidogo kabla ufike pale kwenye mtoni ambao unaitwa Khalaba. Wakati sisi ni watoto tulikuwa tumeketi kama vile tumeketi hivi, unasikia Land Rover ya DC inatoka town, kwa hiyo mteremko hivi. Baba yangu huyu Watenya huyu ukimuuliza atakwambia akisikia sauti ya Land Rover anaingia kwa miwa bila kuambiwa, bila makosa. Kwa sababu gani? Wale jamaa wakati wa KANU hawakuwa wanangoja ujieleze, wanakukujia tu, na wakikukujia wanakuchukua, wanakupeleka, hawaambii familia yako uko maeneo gani, hawakuambii ni kwa nini wamekushika. Wanaweza kufunga miezi 6, miaka 9, wengine waliuawa ndani ya detention. Tunaambia Wakenya wanataka tusijaribu hata siku moja turudi katika mandhari kama hayo. Wewe ni mwanahabari, unajua kuna habari za utekaji nyara wa vijana kuchukuliwa pasi na makosa yoyote, kufichwa mahali ambapo familia zao hazijui. Juzi Inspector General wa polisi amekuwa mahakamani, anaambiwa atoe wale vijana ambao walishikwa pale. Mnajua kesi ya Albert Ojwang inaendelea. Mambo ambayo mmeona pale ni mambo ya kuvunja moyo. Hii ni nchi gani ati polisi wanaweza kutoka Nairobi waje katika kijiji kama hichi cha Siaka wachukue kijana wampeleke mpaka Nairobi wamuue ndani ya seli ya polisi pale Central, alafu kisha watuambie ati alijiua yeye mwenyewe.
Kama hichi cha Siaka, wachukue kijana wampeleke mpaka Nairobi wamuue.
Watu wanatuambia ya kwamba hatutaki kurudi katika yale maisha ambayo tulikuwa naishi chini ya KANU. Na ndio maana nawaambia haijalishi hii barabara hii C41 imekuwa hivi tangu nizaliwe, hatujawahi umia kwa sababu tuko hai, unanielewa? So ukiniuliza mimi ama uulize mzee wa Tenya hapa, hii barabara ijengwe ama Sifuna auliwe, unafikiria mzazi atasema nini?
Tunapenda zaidi maisha ya watoto wetu, tunataka wakue.
Ndivyo.
Unanielewa?
Ndivyo.
Hii barabara ilikuwa inakuwa maintained na Nzoia Sugar tukiwa watoto, na hatujawahi kuwa na shida. So usituambie eti unatujengea barabara ile hali unatuua. Na ndio maana sisi tunashinikiza kama Linda Mwananchi kwamba yale maadili sita muhimu yaliyopo katika katiba yetu, kwamba tunataka serikali ambayo inazingatia haki za kibinadamu, serikali ambayo inazingatia demokrasia, serikali ambayo inazingatia usawa, serikali ambayo inazingatia utawala wa kisheria. Unaona, si utawala wa kiimla ama utawala wa mambo ni matatu, hiyo hapana. Na serikali ambayo itawapa wananchi uhuru wa kuishi maisha yao. So kama Linda Mwananchi, jambo ambalo naweza kukuhakikishia dada yangu, tunayo talanta. Historia ya hawa watu ndani ya Linda Mwananchi unawajua. Wewe unajua James Orengo, mtu ambaye amepigania haki na demokrasia katika nchi hii yetu.
Ndivyo.
Tunajua kwamba tuna kikosi kizuri pale ambapo iwapo mtatupa nafasi na sisi tutwae uongozi wa taifa hili, tutarudisha taifa hili kwa reli ya hizo maadili sita zilizomo katika katiba yetu.
Asante sana. Kwako Robert.
Naam, tumesikia mara na tena tunasema.